بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها عباد الله المؤمنون، نستمر في دروسنا من كتاب شرح أصول الثلاثة، na tuko katika kuangalia dalili za kihisii za kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala. Na leo tunaangalia mfano ambayo katika wajhu thani tukasema anna ayati al-anbiyai, kuna dalili za mitume allati tusamma almu'jizat, ambazo zinamuujiza, wa yashhaduha an-nasu au yasma'unahu biha burhanun qati'un, hoja za kukata kama moja kwa moja ala wujudi mursiluhum, juu ya kuwepo yule mletaji wao alioleta wao mitume pamoja na hiyo miujiza. Wa huwa Allahu ta'ala liannaha umurun kharijan anin nitaq, kwani mambo ambayo ni yapo nje kutokana na kuzungumza albashari, yani mazungumzo ya binadamu, ambayo yajiriha Allahu ta'ala ta'yidan lirusulihi wa nasran lahum. Hii tulimalizia hapo jana, tukasema mithalu dhalika, mfano wa hayo, ayatu Musa, aya ya Musa na Nabii Musa, dalili ile ya Nabii Musa, mfano ambayo miujiza ambayo alipewa mitume ni ayatu Musa, ni miujiza ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam, sallallahu alayhi wasallam, hina amarahu Allahu ta'ala, wakati ule alipomwamrisha Allah ta'ala, an yadhriba bi'asatu bilbahr, apige kwa fimbo kuipiga bahari. Fadharabahu, akaipiga, fanfalaqa 12 tariqan yabisan, basi zikapasuka njia 12 kavu kabisa. Walmau bainahuma, na maji kati ya hizo njia mbili, kaljibal, kama mfano wa majabali. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, wa auhaina ila Musa, na tulipeka wahi sisi kwa Musa, tukamwambia anidhrib bi'asaka albahar, kwamba ipige kwa fimbo yako bahari. Fanfalaka, basi ile bahari ikapasuka njia zile, fakana kullu firqin, zikawa kila sehemu moja ya njia, yani maji yale, kataudin adhimi, kama mlima mkubwa kabisa, maji pembeni yake, katikati pana njia kavu zinapita. Huu ni muujiza, Sura Shuara aya 63. Kwamba wewe nani anaweza akachukua leo kwa akili yake yeye, atakwenda akaichukua fimbo akapiga bahari afu zikatoka njia kavu kabisa kabisa? Hakuna mtu anaweza kufanya hivyo, hata kama jaribu wa China kujaribu tena, lakini hawezi kufanya mfano ule hata siku moja, hawezi kufananisha. Ingawa wanawadanganya watu kwa mambo mbalimbali, wakawaambia wao kwamba mazingaombwe sijui nini, ni uchawi mtupu, haufai kabisa kwa Muislamu kushuhudia wala kuangalia vitu kama hivyo. Wa mithalu thani, na mfano wa pili, ayatu Isa sallallahu alayhi wasallam, aya dalili na aya za Nabii Isa alayhi sallallahu alayhi wasallam, haithu kana yuhyi almauta, kiasi kwamba alikuwa Nabii Isa anahuisha maiti, wa yukhrijuhum min quburihim, na anawatoa katika makaburi yao, biidhnillahi, kwa idhni ya Allah. Lakini qala Allahu ta'ala, amesema ya Allah ta'ala anhu, kuhusu swala hili la Isa, wa uhyi almauta, na anahuisha maiti, biidhnillahi, kwa idhni ya Allah. Ali Imran aya 49. Waqala, na amesema Allah vile vile, wa idh tukhriju almauta, nakumbuka wewe Isa wakati ule ulipokuwa unawatoa maiti biidhni, kwa idhini yangu, yani unawahuisha na kuwatoa katika makaburi yao, lakini kwa idhini yangu mimi ndo ninakuwezesha kufanya vile, yani yeye Allah. Suratul Maida ya 110. Wa mithalu thalith, na mfano wa tatu, li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hina talabat minhu Quraishun aya, wakati ule walipomtaka yeye Makureishi kumtaka awaoneshe dalili ya utume wake. Fa ashara ila qamar, akauashiria mwezi, fanfalaka firqataini, mwezi ukapasuka pande mbili. Faraahu nnas, wakauona watu ule mwezi jinsi ulivyopasuka.
Wa fi dhalika qawluhu ta'ala, na katika hayo ndio ikateremka aya yake Allah tabaraka taala hii iliposema, iqtarabati saatu wanshaqa alqamar, kimkaribia kiyama na mwezi umepasuka. Wakila akasema wa in yarau ayatan, hata kama wataona dalili yote hao makafiri hao, yuridhu, basi watapuuza, wayaqulu, na watasema sihrun mustamir, huu ni uchawi wenye kuendelea tu, hawatuamini. Lakini Allah kaonesha miujiza baada ya kuashiria Mtume swalla sallam mwezi, baada ya miujiza Allah kaujalia mwezi ukapasuka pande mbili pale pale, na wakaona watu wote. Hiyo Suratul Qamar aya 100 mpaka aya ya kwanza mpaka ya pili. Fahadhihi alayatu almahsusatu allati yajriha Allah, basi hizi aya hizi mahsusi kabisa anazipitisha Allah Taala aliyekuwa juu, taayidan lirusulihi, kwa ajili ya kuitia nguvu mitume yake ili iaminike na watu waikubali, wa nasran lahum, na kuwanusuru wao. Tadullu, zinajulisha hizi dalalatun qat'iyya, dalili ya kukata moja kwa moja, ala wujudihi taala, juu wa uwepo wake Allah Taala. Hizi dalili zote zinajulisha yani udalili ambayo ya kukata moja kwa moja kwamba Allah yupo na ambaye ndiyo anayapitisha haya miujiza kwa mitume yake. Hii ndio dalili yake hisi ya kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala. Na darasa yetu insha Allah itaishia hapa, tumalizia hii na tutakuja katika dalili katika maelezo yanaendelea bado. Athani al-imanu birububiyatihi. Hii tulisema ni kumwamini Allah tu. Sasa ya pili ni imanu birububiyatihi. Insha Allah hii itakuwa darsa itakayofuata ya siku nyingine biidhnillah tabaraka taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.